Kipindi Mwongozo Halisi wa Islam Ahmadiyya kinaletwa kwako kwa hisani ya Ahmadiyya Muslim Hospital Shanda. Tunapatikana Mumias East District, Shanda, kwenye barabara ya Shitoto. Ahmadiyya Muslim Hospital Shanda ni shirika lisilo la kiserikali linalosimamiwa na madaktari kutoka mataifa ya kigeni na linatoa huduma za matibabu mbalimbali zikiwemo huduma ya kinga pamoja na upasuaji. Tuna vitanda 65 vya kulaza wagonjwa kwenye wadi zetu. Ahmadiyya Muslim Hospital Shanda ina mahabara inayotumia vifaa vya kisasa kama vile huduma za scanning na ECG na pia mpango wa huduma za maternity. Ahmadiyya Muslim Hospital Shanda ina daktari wa homeopathy anayetembelea hospitali hiyo kila mwezi. Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya ni ufufuo wa dini tukufu ya Kiislamu ambayo ilianzishwa na Hazrat Mirza Ghulam Ahmad wa Qadian, amani iwe kwake, ambaye ndiye Masihi aliyeahidiwa na Imam Mahdi wa zama hizo za mwisho. Habari za kuja kwake zilibashiriwa na Mtume Muhammad, amani na baraka za Mungu ziwe kwake. Jumuiya hii inahubiri upendo kwa wote na chuki si kwa yeyote katika dunia nzima. Shukuru sana. Hayo ni maelezo mazuri kutoka kwake Mbashiri Idi. Swali la pili naelekeza kwake Mbashiri Adnan, tuelezee kwamba una maoni gani kukihusu kipindi hiki?
Asante sana ndugu mwelekezi. Nitajibu swali hilo ambalo limeulizwa na ndugu mwelekezi Bwana Joe kwamba vile hawa mwelekezi wa kipindi hicho na mgeni wake Bwana Ustadh Mahmud Mustafa na Bwana Ustadh Mubarak Ahmad Uwais walivyo ongea na kutoa maoni yao kuhusiana na Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, kwa bahati mbaya hawakutumia ukweli. Sasa kwa nini hawakutumia ukweli? Ilikuwa ni sababu yao ilikuwa ni kupinga Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya au ukosefu wa elimu? Wao ndio wanajua zaidi na Mungu ndiye ajuae zaidi. Lakini walipotumia uongo huu dhidi ya mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya Hazrat Mirza Ghulam Ahmad of Qadian alayhi salatu wassalam, wakatimiza aya hizi za Qur'an tukufu. Mungu anaposema katika Qur'an tukufu sura An-Nahl ambayo ndio mlango wa 16 na aya 106, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu amesema innama yaftaril kadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah wa ulaika humul kadhibun, wanaozua uongo ni wale tu wasioziamini ishara za Mwenyezi Mungu na hao ndio waongo. Na kisha Mwenyezi Mungu amesema faman azlamu mimman kadhaba ala Allahi wa kadhaba bisidqi iz jaahu alaysa fi jahannama mathwa lilkafirin. Hii ni aya ya sura Az-Zumar aya 33. Mwenyezi Mungu amesema basi ni nani mdhalimu mkubwa kuliko yule azuae uongo juu ya Mwenyezi Mungu na kukadhibisha kweli imfikiapo? Je, sio katika jahanamu kao la makafiri? Yani wale ambao wanakadhibisha na kukataa aya za Mwenyezi Mungu na kutumia uongo dhidi ya manabii wake na wateule wake, wao watapata mwisho mwovu, si mwisho mzuri. Na kwa sababu hiyo tunawasihi hawa ndugu zetu kwamba wanapoongea maneno ya uongo dhidi ya nabii ambaye amedai kuwa nabii wa Mungu, wamuogope sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu yule nabii amedai kuwakilisha Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam kuwa nabii wake wa kivuli, kuwa nabii wake wa mfano, nabii wake mfuasi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa kumpinga yeye ni kama kumpinga yule aliyemtuma. Ndio maana yafaa wamuogope Mwenyezi Mungu na watumie ukweli wa mambo, na Mwenyezi Mungu bila shaka kwa kutokana na ahadi alizozifanya ndani ya Qur'an tukufu atawaongoza. Tena Mwenyezi Mungu ameamrisha fashtanibu rijsa minal awsani washtanibu qawla zur, ni aya ya sura Al-Hajj 31. Basi jiepusheni na uchafu wa masanamu, yani shirki ya dhahiri ni uchafu wa masanamu, na jiepusheni na usemi wa uongo, ni shirki iliyo ya siri. Sasa walitumia shirki hii iliyo ya siri kupinga nabii wa Mwenyezi Mungu, yafaa waelewe na waitikie na waache hizo tabia. Na tena pia ilionekana unaposikia kile kipindi kwamba walikuwa hawakufanya utafiti wa kina, hata ile elimu ya kawaida kuhusiana na Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Kwa bahati mbaya hawa ndugu zetu waheshimiwa hawakuwa nayo, na inshallah Katika vipindi vyetu vya mwongozo halisi wa Islam Ahmadiyya, tutawafundisha polepole na kuwaelimisha na kuwaonyesha ukweli ili wakuje kwa ukweli na waende mbali na uongo. Kwa mfano katika matamshi yao yule Sheikh Uwais alisema kwamba Hazrat Mirza Ghulam Ahmad of Qadian alayhi salatu wasalam alizaliwa mwaka 1939, lakini kwa kweli Hazrat Masihi Maud alayhi salatu wasalam hakuzaliwa mwaka huo, bali alizaliwa mnamo tarehe 13 Februari mwaka 1835, 1835, sio 1839. Tena baadaye akasema kwamba akaanza kuwa na fikra za kuwa mulham. Mulham katika lugha ya Kiarabu ni yule ambaye anadai kuwa amepokea ufunuo. Alisema kwamba akaanza kuwa na fikra kama hizi akifika miaka 1885. Huu pia inaonyesha kwamba si jambo la ukweli. Ufunuo wa kwanza Hazrat Masihi Maud alayhi salatu wasalam, Masihi na Imam Mahdi wa zama za mwisho, akaupokea mwaka 1865, miaka 20 alisonga mbele, yafaa arudi nyuma, na pia inaonyesha kwamba kuna ukosefu wa elimu wa hali ya juu sana. Tena pia alisema kwamba tena pia tueleze kwamba ufunuo wa kwanza wa unabii, yani Mungu alipomchagua kwamba awe mwakilishi wake, yani mwakilishi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awe nabii wake mfuasi. Na basi ufunuo huu pia akaupata kabla ya 1885, alipata 1882, yani mwaka 1882, na maneno yenyewe ya ufunuo yalikuwa ni hayo: ya Ahmadu barakallahu fika ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama qul inni umirtu wa ana awwalul mu'minin. Ufunuo mrefu, lakini yale maneno ambayo yalisema kwamba Mungu amemwamrisha kwamba afanye huduma zake, awe nabii wake, awe mtumishi wake, mjumbe wake, basi huo ufunuo akaupokea pia 1882. Yani tafsiri yake ni: ewe Ahmad, Mwenyezi Mungu ameweka baraka ndani yako, na kutupa na hukutupa wewe ulipotupa, walakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyetupa. Yani Mwenyezi Mungu ndiye aliyeasisi kazi hii, na jumuiya hii imeasisiwa, imeanzishwa na Mwenyezi Mungu, na kazi hii ya kuongoza Waislamu chini ya ufuasi na utumishi halisi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imeanzishwa sawa na amri ya Mwenyezi Mungu. Tena Mwenyezi Mungu anamwambia mtumishi wake, sema kwa hakika nimeamrishwa na mimi ni wa kwanza wa waliojisalimisha. Yani Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasallam alipewa ufunuo huo mwaka 1882, na ufunuo huu umetajwa katika kitabu kinaitwacho Ibrahimi Ahmadiyya sehemu ya 3 ukurasa 238 hadi 242 chapa ya kwanza. Sasa pia baadaye alidai kuwa Hazrat Masihi Maud alayhi salatu wasalam alitangaza kuwa Masihi au alitangaza kuwa Imam Mahdi katika mwaka 1889. Hapo pia alikosea. Jumuiya ilianzishwa na Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam katika mwanzo wa mwaka 1889, 1889, lakini hakutangaza kuwa Masihi katika mwaka huo, bali katika mwisho wa 1890 na mwanzo wa 1891 aliandika kitabu kiitwacho Fathi Islam, yani ushindi wa Uislamu, na kina tena aliandika kitabu kingine kiitwacho Izala Uham, yani kuondoa wasiwasi, kuondoa mashaka. Katika hivi vitabu viwili akadai kuwa ndiye Masihi na Imam Mahdi wa zama za mwisho, na akadai kuwa ni kiongozi kwa ajili ya watu wote Waislamu na watu wote chini ya ufuasi na utumishi halisi wa Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa hapo ieleweke wazi wazi kwamba ndugu mwelekezi na mgeni wake hawakuwa wamefanya utafiti wa kina, hata elimu ya kawaida wakakosea kabisa. Asante sana ndugu.